Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amewatahadharisha wananchi mkoani Morogoro kupitia vyama vyao vya siasa kutokubali kushiriki katika maandamano yoyote yasiokuwa na kibali, kwamba kufanya hivyo ni uvunjifu wa sheria. Ameyasema hayo Novemba 3, 2020 wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Amesema kwa sasa wananchi ni vyema wakatambua kuwa uchaguzi umekwisha na hivyo muda wa sasa ni wa kufanya shughuli za maendeleo. Aidha, Sanare amewataka washindani kushirikiana katika kuleta maendeleo, kwani muda wa kutangaza sera umepita.
Tunasikia sikia haya yanayotokea, watu wanasema wataandamana na wataandamana katika tarehe 2, tarehe 2 imepita. Sasa tunasikia sema kwamba maandamano hayo ni maandamano endelevu, kwamba wasipoandamana tarehe 2 wataandamana siku nyingine, kwa sababu ni endelevu. Sasa nataka niwaambie na mimi kama mkoa wa Morogoro na nafikiri kwa Tanzania nzima, ulinzi na usalama ni endelevu na yenyewe. Kwa hiyo msipoandamana tarehe 2 mkaandamana tarehe 3, serikali bado tarehe 3 ipo. Serikali bado kila siku ipo na iko macho na iko tayari kulinda amani ya Watanzania. Wasije wakajaribu, waachane na hili, waone kwamba uchaguzi umeisha, waone kwamba sasa tujipange tena kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, kwa sababu chaguzi zipo tu, zipo leo imepita, aliyeshinda ameshajulikana, basi wajiandae kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Ni kama vile tulivyoambiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alisema mwisho wa uchaguzi mmoja ndio maandalizi ya uchaguzi unaofuata. Sasa wajiandae tena na wao wajiweke vizuri. Tuache Watanzania wafanye kazi sasa ya kujiletea maendeleo. Tuache Watanzania sasa waangalie matumaini makubwa yaliyotoka kwa mheshimiwa mgombea urais, lakini na ahadi za wabunge na madiwani. Basi tuhangaike kama tuwaone watatufikisha wapi, sio swala la kuandamanisha tena. Lakini kwa kupitia kwenu niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Morogoro, wametupa ushirikiano mkubwa sana na wa amani, ushirikiano, na hatimaye wamepiga uchaguzi. Tuliwaelekeza ukipiga kura nenda kasubiri matokeo nyumbani. Wametii kwa kweli, wametii, wamekaa nyumbani. Kwa hiyo amani imetamalaki ndani ya mkoa, jambo ambalo katika mkoa wetu wa Morogoro tunamshukuru Mungu kwa kweli limeenda salama. Kampeni imeenda salama, upigaji wa kura umeenda salama na hata matokeo. Na sasa tumeshawatangaziwa viongozi wetu kina nani. Kwa hiyo tayari tumewapata waheshimiwa madiwani, lakini tumewapata wabunge na hatimaye tayari tumeshampata mheshimiwa rais. Rais ambaye kwa kweli anasubiri tu kuapishwa kesho kutwa kama ambavyo wote mna taarifa. Yalijitokeza kidogo swala la kata moja kwamba kulikuwa na mgombea mmoja wa chama fulani alikuwa anajaribu kuhamasisha wananchi wasitoke kwenda kupiga kura, lakini vile vile kujaribu kutishia kwamba wakitoka wako vijana watakuwa wafanya vyao. Tumepata taarifa na kwa kweli hatukusubiri, tulikimbia haraka sana, kwa sababu tulikuwa tunataka kila Mtanzania, kila mwananchi wa mkoa wa Morogoro aweze kutimiza haki yake ya msingi ya kumchagua mtu anayemtaka. Yule bwana hakuonekana mpaka leo, lakini vile vile tunashukuru kwa sababu nilizungumza na ninyi the same day kwamba asijaribu hata dakika moja kuleta furugu ambazo hazina maana.